Hey, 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 good people, you're well. Happy, happy Throwback Thursday. Wow, God is good. Mungu ametutoa mbali, anazidi kukutoa mbali, atazidi kukutenda mema. But there is something ambayo nataka ufanye leo. I just want you to ponder on this. Unajua ni mara nyingi unaweza tu kaka, na by the way wengi wetu huwa tunajipata hapo. Unapata ya kwamba mawazo yako yamejawa na defeats ambazo umepitia. Ni wapi ambapo nilikosea, ni wapi ambapo sikufikia vile nilipata, vile nilitaka. Yaani una concentrate na kile ambacho umeshindwa. Una concentrate na mambo ambayo haujafikia. Una concentrate na vile ambavyo umeshindwa. Hapa nilikosea, hapa nilishindwa. Sioni hata kama nitaipona, sioni kama nitaiolewa, miaka yangu imesonga, sioni kama nitaipata mtoto, sioni kama nitaiomoka. Mimi naona wengine wakiomoka, sioni kama ni, yani wewe ni sioni kama nitawahi, sioni kama nitawahi. Unasahau ya kwamba kuna ushindi mkubwa sana Mungu amefanya katika maisha yako. Kuna ushindi mkubwa sana. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amefanya ushinde. Hata leo kuamuka tu kupatana hivi katika video hii ni baraka. Well, unaweza kuwa hauko mahali ambapo unataka kuwa umefika, lakini I am sure hauko mahali ambapo ulikuwa. God has done something, hata kama ni kidogo, God has done it. And sometimes life may not give us everything vile ambavyo tunataka, but it has not been a loss for you. Na hakuna mtu ambaye atakaa na aseme ya kwamba Mama Taifa kabisa mimi sioni anything, sioni chochote. Utakuwa unadanganya, utakuwa unadanganya nafsi yako na unadanganya Mungu. So this is what I want you to do. Remember your past victories. Umenielewa kweli? Remember your past victories. Remember, piga flashback leo, piga flashback. Kumbuka mambo mengi ambayo Mungu amekusaidia ukashinda. Remember that day when you celebrated, wakati ambapo ulipata tu ushindi, hata kama kalikuwa ka ushindi kadogo, but you celebrated ukasema yes. Remember that day. Kumbuka mambo mengi ambayo Mungu amekuepusha, kama vile ambavyo Lamentations 3:20 nasema, because of God's great, great love we are not consumed. Ungekuwa consumed kitambo, wangekumaliza, wangekufanyia maneno, lakini Mungu akakataa. That is victory. My friend, remember your past victories today. Don't concentrate on your defeats. Tukutane Galilaya.